Inakia kudifférencier M23, inakia kudifférencier AFC Corneille Nangaa, inakia kudifférencier Twirwaneho. Kisha ndio mtafanya utafiti yenu mwe wengine analyse yenu, mtanipatia jibu sema hapana, Maître Seti pale ulikosea hiki ni hiki ni hiki ni hiki, na mfumo wa hii vita yuko nenda hivi, yuko nenda hivi. Narudilia tena parce que nishawahi kubisema na niko najiadresser kwa wale bakongomani bali nasikia Kinshasa balifanyaka kikao tupitishe banani ba M23. Sasa nasikia Odinga nasema oh, kuko wengine bandugu wetu babembe nabo iyo nombre de 4 3 personnes à 4 benye maisha kwanza sensibiliser watu kusema kama bazalendo bapite bale banani ba M23 bapite. Sasa mimi nakia kujiadresser kwa wale watu mubale batu bote kisa kia kubanaliser d'ailleurs kwa bana souci ya inchi yabo naye comité ni kwa Kinshasa babembe na bale wengine ni batu benye habaishi mwinchi, parce que mtu kama aishi mwinchi yake hakwaki na souci na ile nchi yake. Tele kama ndugu yetu bako Kinshasa bale ne sont pas les babembe, ce sont les Kinois, parce que mila haikuwa kitena babembe, asili haiko ya babembe. Gisi kuba pale zobolisa hata bana kwenu ni wapi kule babembe habayui kuko wengine zalika biko tu ni bie yakawa yo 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 chama cha Tanzania ndio maisha banaikalia kule, habana hata souci ya huko na wata leo nchi kwe balkanisé saa hii bo bata regretter na parce que balkanisation itafika Kinshasa na bale baliko pale Kinshasa ni batu benye ni babembe baliko pale bako sous contrôle ya batu balikuwa mupe les officiers bembe balikuwa mu PPRD. C'est-à-dire komite iko pale tel quel exemple batu yako gérer na nemi. Donc kisema menu na ça PPRD. Donc ça PPRD leo ndio village Fleuve Congo. Est-ce que Fleuve Congo modèle donc promoteur wa Fleuve Congo ni nani? Bailleur wa Fleuve Congo ni nani? Tutakia kuta Joseph Kabila. Est-ce que Joseph Kabila ni nani? C'est un Rwandais. Mko na vitu mnajiingiza benye hamuyui. Tunaanza na M23. Leo hii nabiulizaka kila siku, muniambie kwanza signification, kwanza maana ya M23. Ni jina ya parti wala ni jina ya nini? Napenda kumuuliza ile, siyapataka jibu, siyapataka. Nataka kuniambia M23 ni nini? Tena nisemaka tena mbele. M23 haiyakuwa jina yenye iko na impact. Haiko jina kwa signification. Ukianalyse sana utakuta ni jina tu ba barbares. Pourquoi Tshisekedi ako anabambia sema bale ni ba ako nabeta ni ba pante. Unasikia? Les coquilles vides. Parce que ukaangalia hata jina yao na baqualifier ikiwa ile synonyme, parce que jina M23 hayakuwa ni jina yenye iko na signification fulani unaweza présenter kwa watu asema M23, jina M23 njoo hii ina signifie hivi. No. Si maintenant tunajua gisi M23 gisi cha kuja apparaître ikiwa M23, parce que avant ikiwa M23 ilikuwa inaitwa jina gani? Na bite yayo ilikuwa c'est pourquoi ilikuwa inaitwa hivi. Na jina M23 kia kutokea safasi gani? Mkongomani wa akili unajua ile fasi, unaelewa. Kisha unajua kia kufanya. Tunatena vita vya AFDL njo apparition ya kwanza ya Mutusi Mkongo kuanza kuwa na pouvoir. AFDL ilikuwaka na ba mercenaires rwandais, ba mercenaires ougandais, ba mercenaires tanzaniens, même les Somaliens, tout comme ça, même les Tanzaniens sont là. Ils étaient là, les Tanzaniens. Wakati ya vita ya AFDL balikuwa ni ba mercenaires. Sasa wanafika Mkongo bakakuwa na bandugu zetu Batusi, ce qu'on appelle aujourd'hui les Tutsis congolais. Donc wale Batusi congolais ukamata ba kwanza au kuleta leo ba Minembwe, tunakamata ba kweli ba Masisi Masisi kwa Nord Kivu, bakakuwa na ile Alliance du Congo na ile AFDL wakati kuna mzee Kabila. Sasa kwa majazabo baliwana nini kile kiko na kuya ni agression ya Kongo kunyang'anywa nchi na Banyarwanda. Kabila akawapiga coup d'etat, najua kuko na ndege na ya vile. Akajiproclama ngai mu Lubumbashi, ajiproclama Kinshasa, akajiproclama iko nani iko Lubumbashi. Vita vinaongozwa na James Kabarebe ndiye alikuwa chef d'état major na chef d'opération. C'était un Rwandais pour le moment, iko Rwandais. Natumika mu gouvernement ya Rwanda leo sasa ndio ministre sijui kama ni affaires intérieures wa Rwanda, ile relation diplomatique ya Rwanda. Unaona mtu wa double nationalité na apparaître mu dunia ndio kwa wa kwanza.
Qui dirige deux pays, anadirige Rwanda, anadirige nani Congo. Sa mzee anabambia sema hapana, mwe mulikuwa na kile ba mercenaires, ba mercenaires bote ba Rwanda bafanya nini? Barudie, ba Somalia barudie. Kuko mainchi yenyewe rudiaka bonema sa manifestation. Batanzania balirudiaka, Basomalia balirudiaka, wengine maisha kwanza rudia bakarudiaka. Mais les Ougandais sont rentrés chez eux calmement. Bikonekana hapana, muko déclaration mule ndani ya Batusi Congolais balikuwa rejeté na Mobutu, na wakati Kabila na baleta kumbi batu muwapatie nabo quelque chose parce que baisha kwa na miaka mingi humu, njoo bakareconnaître Batusi ya Bakongomani, na wale Batusi ba Bakongomani bo balikuwa ni Batusi ba Minembwe na Batusi ba Nord Kivu, bakakuwa reconnus. Mais bale wengine bote ba Rwanda ba mainchi ngine bote bakabidi bafanye nini? Barudie. Sasa mwa ile wakati ya kuonja ile asali ya ba James Kabarebe bagaje mzee Majoro hapa na kujua Mkongo muko nini, habakuizikaka, bakaenda créer vita vya pili vya nini, vya RCD. Vile vitu vya RCD vikiwa vinaongozwa na Bakongomani pale kwa Bankira Jean Pierre Bemba leo bako yako ba Azarias Ruberwa, ba Saidi Ngoma na wengine na wengine, mlikuwa Bakongomani mule ndani, na kila mtu alikuwa na convention yao. RCD kwa ilikuwa mara pili, kulikuwa RCD kama RCD kama KML ya nani ya Jean Pierre Bemba, na kulikuwa RCD Goma wa Azarias Ruberwa. Bazarias Ruberwa tena bana parametre tena bana apparaître tena mu RCD Goma, banajikuta mwele wakati Kabila kubarecevoir sawa sawa tena bakarenouveler tena juu bapate nationalité tusile congolais, bakakuya mpaka Kinshasa, bakarate mission, bakakuwa poudrier kule. Bahati mbovu ilikuwa ni bahati mbovu, Kabila akakufa kwa risasi, bazungu wakafanya ipenda manjama zao bakamua Kabila. Nite te Kabila kufa bebe sole tusi congolais munaita tusi Kongo habangi ilikuwa kama Kongo. Saa ilikuwa imebia ukweli, haikuwa Kabila kufa, lakini kukatokea uzembe kidogo tu kwa sema Kongomani. Ile siku balimunomea Kabila kwa president wa Kongo, labda ingekamataka hata mwingine mkongomani wamutie pale, ili kwa na asire mpaka saa hii regime ya Batusi mkongo ingilikuwaka. Na wewe mko unasema Batusi Kongo na Banyamulenge leo na wengine abange kuwaka. Na kama ingilikuwa bangekuwa mwila ile yao walikuwa naishi tu mbele tu. Alors ile vitu ilikuwa nafika mwile sasa ya vile. Sasa niko naendelea mitafuta kwa kutoka jina M23. Mwa ile asali yenyewe Rwanda alikia kukutaka ile turu ya kwanza. Rwanda hakurizikaka gisi wale watu walikuwa écarté. Akacréer sasa ile rébellion nyingine yake yeye binafsi ya envahir Congo, parce que alikutaka Congo kulikuwa kungali moyen de faiblesse ya armée. Est-ce que kutoka mzee Kabila akasema hapana, batoto, hii vita tuko nayo hapa ni vita mirefu sana, na hii vita itatubidi tujirecruter na mwenye kwa mumimba na mwenye kwa wapi akamate mkuki mpanga, parce que alionaka gisa libatrahiraka bataenda créer tu wengine tu kule. Kagame akaenda créer wengine, akaleta mtu anaitiwa Jules Mutebutsi, alikuwa ka commandant région pale Bukavu, akamuingiza ile siasa. Jules Mutebutsi akamgeuka mwenzake alikuwa anaitwa commandant général Mbuza Mabe pale Bukavu, akamkimbiza, akakimbilia kwa vumo kwa aéroport kule. Baada hapo gouvernement ikadéployer ikamtosha Jules Mutebutsi pale Bukavu, mzungu akakimbilia akaenda Rwanda, Rwanda kaenda penda enda jaski enda jakiste wapi Burundi pale fasi ilikuwa inaitwa Katumba. Mutebutsi akaenda pale, akaanza nyingine ndugu yake Bakongomani pale, akaanza nyingine hapa mjo mwanzo hapa Red Tabara hapa ba FDL basema mbeba ukupenda wapindue gouvernement nani ya ule Nkurunziza ya Mahutu pale Burundi. Ile 23 mars ilikuwa sasa ni accord ya Kabila Joseph huyu Mungu naona leo hapa ya kusema hivi, eh bwana, mwe déclaration yenu mwe ba CNDP ni ya nini tena? Na wakati huu Mkongo tusha reconnaître le Tutsi congolais, sasa mwe dabo ni ya nini? Kama unapenda vya vile, kumi mkamate masilaha zote mutie chini, mukwe mwenye kwa macantonnement, bakabaletea DDR ya kwenda kudésarmer wale watu usema kuye baingie mkijeshi. Kabila kakia kuangalia sema hapana, aba batu mie nisha reconnaître Batusi Mkongo, ce sont les Congolais.
Sasa hii nyingine M23 nayo inataka tokea wapi? De façon ibaingize tena mu mixage bakwe tena ba Wakongomani, na wakati wao maisha kuwa Kabila akabageuka. Sasa bageuka, aishafanya accord ya Nairobi na ya Rwanda na ya Luanda, vita vikajekate M23 mwana sasa jina M23 ikajiapparaître. Asema huyu vita tuko na kia navyo ni ile accord ya Nairobi ya le 23 mars, jo yenyewe Kabila anatugeuka, jo tunakesa. Unaona kwenye jina M23 itokea jina tu ina changer juu ya nini? Ya accord iko violé, siku alifanyaka accord na accord iko violé, jina inageuka. Haiko jina ya kisiasa, haiko signification hata sema unaweza vile vile CNDP pesa nyingine ma parti zingine hakuna. Eske ndio jina za kubeba muda? Mungu nafuata wa ndugu yangu. Njoo pale kwenye sasa jina M23. Eske najua mziki, eske mnajua kama maana M23? Pale vile tu tunakuwa ba M23. Sasa nikuta Laurent Nkunda alishakuwa écarté, Bosco Ntaganda CNDP alishakuwa écarté, kumbe unatoka na jina nini ya M23. M23 signifie siku ya dako makoro ya le 23 mars, sijui mwaka gani ule Kabila kaba décevoir, ndio jina nataka kuleta. Lakini bene M23 yabo leo saa hii Bosco Ntaganda kifungula kule Zege atakia beba mwene ndani yake M23 na atabambia yeye kwa M23 ni CNDP. Laurent Nkunda kaje turuve tena Mkongo batakia réclamer jina yabo ya CNDP, haiko M23. Parce que ndio maribisi wao wanafanyana ile. Na Yesu bro Kabila yale bakataka sema hapana, mimi siwezi na fundi bapike. Joko bapika bakakimbilia wapi? Uganda, wakaenda kwa conserver Uganda parce que ni projet ba Uganda na ba Rwanda yeye bako napenda tu batie moya groupe au Mkongo yenye tarengine fasi moya de façon bafanye empire ima yabo. Donc M23 haiko mubezo kusema kama iko mu révolution ya kumutosha régime Tshisekedi ku pouvoir. Bongo Kabila akabapiga, Mamadou akabapiga, bakaenda mpaka ma Uganda. Hiyo ndio kwa plan yao. Kisha Mamadou bakamuua. Parce que Kabila naye kumwisho mwisho wa politiki alikusha jua nini cha ndugu yake Wanyarwanda walimshauri yake akasema hapana, wewe ache nje ya Kongo tubalkaniser partie ya huko Est, wewe leo utabakia kule, sisi tunabeba partie ya huko Est, kisha tunakamata na Tanzania mengine tunaformia mpira yetu ima. Ampeleka atakuwa ni Paul Kagame. Kabila akakuwa iko desi akakubali vile. Akamuua Mamadou. Jusque là najua mwisha jua kama M23 inasignifie nini. Kwa kupenda kuonesha sasa kama leo M23 iko mubyake, AFC iko mubyake, Twirwaneho iko mubyake, njo pako dossier ingine sasa tujiulize hapa. Mwenye leo iko représentant wa AFC njo mwenye alikuwa président wa CENI. Vitu vya ajabu mudunia. Njo mwenye aliacha natangaza Tshisekedi kupouvoir, kusema kama Tshisekedi yeye njo alipita. Na wakati wa Kongo alikuwa anajua mwenye alikuwa anapita alikuwa Fayulu. Le même Nangaa kamtangaza Tshisekedi njo mwenye anapita. Sasa saa hii ye Nangaa leo anaona sema mie wa Nangaa président wa CENI ndio anatakiwa kumtosha Tshisekedi ku pouvoir. Eske huyo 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 Nangaa kwanza ashabambiaka makosa tumanaka yeye anamutangaza Tshisekedi na lisha makosa gani hata tumana tena acha kumtosha tena Tshisekedi tena ku pouvoir? Eske mwile meeting yake ya Goma, ya hapa Bukavu, hatuyasikiaka sawa? Eske Bakongomani amuulizaki? Eh bwana, wewe yule chaka anatangaza Tshisekedi kuwa président. C'est pourquoi pas mtangaza Tshisekedi akuwe président? Tena watu wanakuwa kesa mu révolution sasa leo ya kumweka Tshisekedi ku pouvoir. Eske juu ya nini sasa umtoshe Tshisekedi ku pouvoir? Alifanya makosa gani na wakati wewe Joshua anamtia pale ameambia Wakongomani hamuulizaki pala mtu apataka jibu na kuna mkongomani na siku hata mwenyewe atamkongomani atamuulizaka vile mwele maendeleo yenyewe Nangaa na renye atamuwaka na risasi bikonekana. Sa Tshisekedi Kabila anaforme na yeye groupe yake ya rébellion ya kumutosha sasa Tshisekedi kunini ku pouvoir, kufatana ma accords nini ilikuwa inafanyaka Kabila na Tshisekedi mwenzake. Tshisekedi anarembourser yote parce que Tshisekedi alikuwa kukutana ndani ya Kongo mko masiri za mingi zenye hii Kongo ilikuwa inatumikia mu avantage ya Rwanda. Leo nitapatia exemple typique. Munaona ile kama nani, ile association, ile société ilikuwa tumikishaka oro ya Bandro Salamabila ile mpaka leo mnajua kama itumika kijua nini. Hii ilikuwa ni société ya Kabila alikuwa atumikishaka na étranger bazungu, mfuko wake yeye mwenyewe alikuwa anaingia mu trésor public. Tshisekedi akafika kafunga na mpaka leo haitumikaki tena. Na muko na makoza mingi mingi, batu saa vile ba huyu Mwangachuchu ni batu wao kaka na macarrés miniers zabo kule Manoro Kivu zenye haziko contrôlées na l'État. Batu saa vile baye Nangaa walikuwa na macarrés miniers. Bebe bana Kagame na alikuwa na carré yake mwenyewe kule yani Lubumbashi yenye haikuwa na rapport mu trésor public ya Kongo. Bila yote Tshisekedi akabitosha.
Makoro balikuwa nayo ya Tshisekedi na Kabila ya kusema tutakuwa na gabula pouvoir 50% 50%, wewe ukinommer 5 généraux, mimi na 5 généraux, wewe unakamata ministère tano, mimi natia ministère tano, wewe unatia juu ilikuwa kwa accord ya FCC na CACH. Vile bete Tshisekedi akafanya nini? Akabiua. Njo mwenzake akia kuona hawa ni barua 15 créer rébellion, sasa nikini mutoshi. Njo akajiona yeye hata aende kujitangaza tu facilement, ila fali sasa afanye nini? Amutume Nangaa bo bawili. Njo kisi alikuwa sasa Tshisekedi yote miaka nani Kabila yote miaka alikuwa anajipitiaka na president Sanini Nangaa alikuwa anajitangazaka yeye tu facilement bila hata kupita, ndio kumtuma Nangaa. Hamuoni maajabu? Mtu wa Mungu wala mtu wale anasema huyu ndio anasimamia élection muinchi, ni mtu anakuwa ni neutre padiri. Unajua unakutaka manchi nyingine haipendaki ikuwe na wale president baseni beni ile inchi ndio wanakuwa na parti pris babingi wanataka kutomata bale étranger wakia kujikala pale na contrôler manani mabie na malizika sasa tangaza ule wanarudisha kwao, lakini ya Kongo ndio gisi ilikuwa na Yesu Burko liona Tshisekedi vile vitu vyote aliuaka. Huyu alinitangaza kabisa kwa president na nikaendelea kumutia kwa president wa CENI mbona masiku naye tena tangaza mwenyewe kwa president, naye ndio akamtosha na ndio magomvi ndio Nangaa sasa naye akasikia masira na hela sasa Nord Kivu tunaenda kile kwa kutangaza na nchi opération iko. Je pense ile ndio madossier yenye inapitikana mwa Kongo. Sasa tunarudilia nyuma, tunaenda kuta Twirwaneho. Twirwaneho nao wanataka kusema hivi, asema hapana, sie mwa hii gouvernement tuko mwa ya nani ya Tshisekedi. Tshisekedi atureconnaître pouvoir yetu ni kidogo, hatuna madéputation, hatuna nini, il faut sie tunakia kamata défense huku kwetu ya kutetelea ndugu zetu wa Banyamulenge, tunaona Batusi Kongole habana sauti Mkongo, kumbe tunafanya tuko na sauti Mkongo. Bona bakana créer bo Twirwaneho. Donc tuko na revendication tatu. Twirwaneho ni Munyarwanda. AFC représentant wayo ni Munyarwanda Joseph Kabila. M23 njo Rwanda ha 100% ya kuenea. Donc yote mouvement yote nyina vai Congo yote iko 100% les Rwandais. Sasa we mkongomani wa asili sasa njo unakuja kusema hapana, mimi njo nataka kujiunga na hawa watu. Oh, mimi njo PPRD, oh, mimi njo wa hivi, muache wale watu bapite. Sasa watu leo ukasema vile ukatusensibiliser si wale watu bapite, leo ndio wanapita. Eske unafikiria kule kwa batafika kule Kinshasa, batakureconnaître kaweye? Eske huko kwenye bako wanatoka au uone gouvernement sasa wako anapanga? Gouverneur mwenye yuko leo sasa Goma, c'est un Tutsi rwandais, ni kwanza iko na nationalité kwanza américaine, ako na nationalité kwanza canadien, originaire ya Rwanda. Njo leo anatoka kule anakia kuwa gouverneur nani Goma. Mungu nasikia majorité kaka staff yake yote yenye wako kama mingi ni Batusi. Na Bukavu majorité yote sasa tena kamusi kanini majorité ni nani? Ni Batusi. Na njo itakuta directement Rwanda mwile M23 inataka kuwa na sauti mwa hii Kongo kupita hata AFC, inataka kuwa na sauti mwa hii Kongo kupita hata Twirwaneho. Na Twirwaneho inakwambia sema hiyo Sud Kivu njoo yabo. Na Yesu mlikuwa aliona siku ya mitingi ya Nangaa bo balikia na vala mango yabo inaandikwa AFC Twirwaneho. Abakuvalaka mango inaandikwa AFC M23 Twirwaneho. Ah ah, c'est-à-dire bona Twirwaneho bona na M23 habiko pamoja tena. Naona sasa vile M23 iko na kila bagandamiza na bonjo na affaire zabo. Na Yesu mlikuwa likuta leo gouverneur Bukavu alisimamaka hata masiku ngapi abatie juu ya nini? Banyarwanda Banyamulenge ya Kongo anikaribu batie gouverneur wabo Kagame kwa hata cha wake. Na makali ya kupenda kujimpose akakuwa akauawa. Njo ya hiyo mpaka saa hii. Na haiko ajabu na suka tu Twirwaneho na M23 wanapigana Mkongo. SD KML ilikuwa inaongoza champion na SD ilikuwa inaongoza walipigana Kisangani. Ndio pouvoir yao. Na njo gisi alili tuko enda tu mwayo tu saa hii. Sasa wewe wa mkongomani unakia kuangalia mwa watu wote wako wanapita hapa ni banani? Ni Banyarwanda. Kisha wale wanaona kwa mgongo wa wale. Kisha wale jipermettre wewe naye unaenda sensibiliser watu wengine wenye wako na macho yao na akili yao ya kuona mbali. Tutakuona huko nini? Juu ya makuta yako au kama juu nikaa Kinshasa, juu nikaa wapi? Tuconsidérer nini? Hauyusu souffrance ya Fizi, hauyusu watu kunapitikana nayo huku, hauyusu watu wako na wawa huko juu sababu souffrance. Kisha na wewe huko huko maisha tu ya raha, unapanda gari yako unaenda kwa huko unaenda, asema au muwapitishe bali bapite. Ndio tuko na makundi telefone zilishamfikia mzee William ya kutuma pale kufura kwenye iko za babembe za kusema kama muache njia wazi mkae chini tuongee na M23. Mbona yako imekea ushindania? Alimujibiaka hiyo aseme bwana, wewe M23 inaanza, AFC inaanza, Twirwaneho inaanza, hawakunisie mie naye ava juu tugabulane mapouvoir. Lakini leo wanakuwa mujie kisha nibidi nikae nabo chini niongee na nitaongea nabo nini? Juu nataka vunje yote makoro mwisho fanya fanya kule pa partage mapouvoir yenu.
Bila viwezi uwezekana. Ungilikuwa unaniheshimia mbele wakati unginiambiaka nikatali nipende, unginiambiaka mbele. Sasa hapo inakuwa ni mapajeji tukala tuongee nabo nini? Njoo batoshe nani kwa nafasi yake baniingize mie pale ni nani? Ndio kwa pale kunigérer tu ni watu bapitishe baende. Juu wakati ya RCD tulibapitishaka wakapitaka bakaenda tukawapitia condition mupite nyie bote msibaki yako balipitaka bote wakaendaka. Wakurudiaka huko. Yakawa anaweza rudia sasa ilikuwa ni RCD Congolais. Juu rudiaka sasa kwa nyuma nyuma tena. Batusi bote walipitaka kwanza wakaenda sasa vile materitoire ya Fizi kule kuendelea kule wakaendaka Mangaji yote kule wakabakiaka moyo. Sasa hapo wanipigia mie simu wewe sasa vile Mubembe tena autorité unipigie mie simu asema nikale chini na M23 tuangalie kitu tutaongea niwapigishe wenu. Dans quelle façon? Bilishindikana pale. Bilishindikana pale. Kamanyola mwa masiku. Na njoo ile vikuwezekana vikafika mpaka mito litaba Bembe inaingia nayo. Ile mito litaba Bembe pale Kinshasa ilisema ile neno kweli, basi mulaumu ule sekia watu babure. Bali sema ile maneno kweli, sema tu ni siri toka nje alivuisha mapema tu. Me ile njoo ilikuwa ikitidao parce que bale wenyewe wako pale Kinshasa ni watu wana organization na PPRD, lakini ile PPRD ni watu wa kama wewe mtu wa PPRD Kinshasa hautakuwa na poa mu gouvernement ya Kabila. Unajua sio libakiaka pale. Mais c'est lui-même ennemi qui a téléphoné notre Cour suprême asema que soi-disant que abapitisha wale barebele baende. Isi kuko fua na biko najulikana vyako. Vile viko ni wazi utabisema kweli. Na njoo mambo saa hii ili kukangala mwa hii territoire ya Fizi wala mwa hii est ya Congo wala mwa hii province ya Sud Kivu. Bo bale baburega bale bakakira bashambulia. Mbona wapiga sio baende Burega? Na sasa tutabashambulia tu. Na mwingine atabashambulia tu. Na mwingine atabashambulia tu parce que ni Banyarwanda mtupu, hakuna mkongomani hata moya. Mwile atakope mko naona pale, hakuna hata mkongomani hata moya. Kabila FC ni Mnyarwanda. Sawa. Leo saa hii M23 ni ya Mnyarwanda, ni ya Bosco Ntaganda na nani na Laurent Nkunda. Ule Bertrand Bisimwa anatapa ni étiquette. Twirwaneho ni Abanyarwanda ba makanika. Sasa wewe mkongomani mwenye kuwa na akili kwa unaweza kwenda kujiunga na hivi vikundi, wewe unajua sasa kweli hivi vikundi vyote sasa vitakonkelea hii nchi. Si batajiunga limoya mubaoni. Si mko na baona. Mwenye alikuwa Uvira jirani na acha agiza majirani wa Uvira asema oh, mimi naenda Itazini ku magonjwa kifo ya mtoto wa mtoto wangu. Cha kujiruturubia mkutano wa nani wa meeting ya Corneille Nangaa nani Bukavu iko pale. Kaenda jiunga. Leo Mikenge hapa jana jana hapa. Wenyewe walikuwa kibakimbizi mukaya Mikenge. Saa nani bale watu wale wanaenda kamata Mikenge. Bale watoto kijana wako mule njoo itoka na maarme. Na tuko naona kila fasi. Sasa wewe mkongomani vile unaenda unaingia na uko unasikia idea yabo, unasikia decision zabo. Iza kusema kulire hii est ya Kongo. Hakuna mkongomani wote wa hii generation yote wataacha, wataua. Mpaka buchipukizi ba mupya mwenye utajua historia jinsi balikuyaka na jinsi balizaka vita. Na wewe mtu mzima wa kukorompi, oh baba wa taifa Kabila alisema, oh baba wa taifa Kabila alisema. Na mkongomani wa kile unaenda kujua kidi Kabila, kiye Kabila. Ndio kitu pesa kujua. Donc mvuma yote jina beba rebellion mwa hii est ya Kongo sai. Tu majorité ni Bakongo, hakuna mkongomani hata huyu mmoja. Ni Banyarwanda tu. Sasa wewe wakia kukomana kweli, utaenda kuungana wale watu mkongomani? Ye wa Galatia, alio miloga ni nani? Juu ya makuta, juu mujishe nchi yenu, mutaenda ikala wapi? Example wenyewe ba komite ya Kibembe Mungu kile Kinshasa. Sikuna kwa habari Kinshasa sema bakiro wanakuwa na mioyo basema Kiswahili. Muko na raison babiuwe. Juu matrahison muko nayo, itariski batamiwa tu sana parce que muko ba traître. Na mtu tukosesha heshima kule Kinshasa. Sasa watu wako est ya Kongo, tuko Banyarwanda kufuatana vitu hivyo yuko mule, muko na bifanya. Nesi mrukia kuta hata mwe ministeri ya hii mwe gouvernement ya Tshisekedi akipanga alishindwa atie nani basi kia kuangalia babembe bote, hakuna umamo yuko ngambo yake, bote ni watu wako na mlengo wa baba president Kabila. Tukakosa ministeri. Tunakuwa na hizi chipukizi za wetu tumai masiku na vita vinakia kuingia. Ni juu ya ile kuwa patriotisme, juu hamupendi kugauka, hamupendi kwenda na wakati. Kwa hiyo ndugu wangu Wabembe, maregre mufanye sasa bengine, mufanye bengine. Bo, hiyo njo histoire ya aba ba leader ya FC M23 na Twirwaneho. Nilipenda kumiexpliquer tous sont les Rwandais. Kama utajiunga, ujiunge ujishi kama unajiisha mwenyewe, na sasa hiyo makuta utabakiana nayo na nyumba utajenga, watakuwa kesho kutwa kwa sumu na kwa wengine, na mwisho wale wanakufa na vinisha pale.